Kundi la wanamgambo la Hezbollah ambalo linapatikana nchini Lebanon limetangaza kuwa limerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji la Israel na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makubaliano ya wazi kati ya pande hizo mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo limesema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji wa Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msururu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili, chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msururu wa makombora yenye ubora. Alisema kuwa mashambulizi haya mawili yalikuja kujibu mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na adui wa Israel nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambuliana kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israel, Israel ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 ya mwezi huo ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo ilianzisha mashambulizi na kujihusisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde imesababisha vifo vya zaidi ya watu 2600 nchini Lebanon, kati ya jumla ya zaidi ya watu 3000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israel tangu mapigano yalipoanza kati ya Hezbollah na Israel tangu Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiweki matumaini yoyote katika utawala maalumu wa Marekani kuhusu usitishaji wa mapigano nchini Lebanon. Kauli hii imetolewa na Ibrahim Al-Mousawi, mwanachama wa kambi ya uaminifu ya Hezbollah katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa urais wa Marekani. Ushindi wa Trump unaweza kuwakilisha mabadiliko katika chama hicho kilicho madarakani, lakini Israel inafuata karibu sera sawa, Mousawi alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii.